Saddam's Kitchen. Hivi leo naandalia rojo la biriani ya ng'ombe ya wali kilo 1. Katika mapishi yetu tutahitaji nyama ambayo kwa sasa inachemka. Vile vile tutahitaji viazi ambavyo hivi hapa nishavitengeza tayari, na tutahitaji maziwa mtindi au maziwa mala tunavyoita huku kwetu, ama pia plain yogurt inaweza kufanya vizuri. Tomato zetu hizi hapa nishazikata tayari. Vile vile kuna vitunguu tayari ambavyo vipo tayari hivi hapa, na pia kuna kitunguu saumu chetu hiki tayari nishakitengeza. Kwenye spices tuko na biriani masala hii hapa, vile vile tuko na garam masala ambayo hii hapa pia, na pia tuko na bizari ya manjano hii hapa. Mwisho pia tuko na chumvi na utahitaji vitu vya kawaida vya kupika kama mafuta ya kupika na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukiweka video nyingine za mapishi unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Kwa hivyo nitaweka mafuta kwenye pani yetu, na hapo itabidi uhakikishe moto ambao unatumia ni kidogo. Ili kutambua kama mafuta yetu yako tayari, tutachukua kiasi kidogo ama kitunguu saumu kiweke ndani, na unavyoona kile kiazi kimeweza kurudi juu, kwa hivyo inaashiria mafuta yetu yako tayari. Kwa hivyo tutaongeza viazi vyetu, na hapa ni ukuwe makini usiweze kuchomeka. Itabidi ukuwe makini kidogo ili viazi vyako visiweze kuungua. Jinsi mnavyoona viazi vyetu vipo tayari, kwa hivyo tutaviepua. Kinachofuata ni kuwa haya mafuta tuliyotumia kukaanga viazi nayo ndio tutatumia kuchoma vitunguu vyetu. Kwa hivyo jinsi mnavyoona vitunguu vyetu vipo tayari, kwa hivyo tutaviepua. Kisha kitakachofuata ni kuanza sasa mapishi ya kuitengeza nyama yetu. Mnavyoona vyote vimekuwa golden brown. Mnavyoona nyama yetu iko tayari. Nimeichemsha. Kuna watu mara nyingi huwa wanatumia pressure cooker katika mapishi ya kuchemsha nyama, which is fine, but pia kuchemsha ni vizuri, na mnavyoiona iko tayari, iko soft, size iko very soft, inatokana yenyewe. Katika mafuta yetu natumia yale mafuta ambayo nimetumia kuchomea vitunguu na viazi, na hii ni kwa sababu yako na ladha fulani ya vitunguu na viazi. Kwa hivyo itafanya biriani letu ama rojo letu la biriani liwe tamu zaidi. Kisha tutaongeza na kitunguu saumu hiki, kisha tutapatia muda kidogo viweze kuiva. Mnavyoona vitunguu vyetu tayari vimeanza kuwa golden brown. Kwa hivyo tutaongeza tomato zetu, kisha tutavikoroga na kuvipatia muda kidogo viweze kuiva. Tutaongeza maji kidogo ili tomato ziweze kuiva. Kwa hivyo tutapatia muda kidogo ziweze kuiva.
Mnavyoona tomato zetu tayari zishaanza kuiva vizuri, zimeanza kuwa soft. Kwa hivyo tutaongeza tomato paste. Kuna brands nyingi sana za tomato paste ambazo watu hutumia, kwa hivyo tomato paste yote itafanya. Tomato paste mara nyingi huwa inafanya mchuzi unakuwa mzito na pia inaleta ladha fulani amazing katika rojo la biriani. Nimetumia tomato paste mfuko mmoja ule mdogo, sachet moja ndogo na nyingine nusu, kwa hivyo ni moja na nusu. Kwa hivyo tutaipatia muda kidogo iweze kuchemka, kisha tutaongeza spices zetu sasa. Kwa hivyo mnavyoona, tomato zetu tayari zishakuwa tayari. Kwa hivyo nitaongeza spices. Nitaanza kuongeza na biriani masala hii hapa, garam masala hii hapa, bizari ya mchuzi hii hapa, na mwisho kabisa tutaongeza na chumvi. Kwa wale ambao wangependa kupata viwango halisi vya spices ambazo nimeweka, hiyo garam masala, bizari ya masala ya biriani na bizari ya mchuzi, nitawacha kwenye description pale chini, mtaweza kuangalia, na ikiwa ungependa kujaribu recipe hii ilivyo utaweza kufaidika. Kwa hivyo tutaweka nyama yetu hiyo hapo, na tunaweka nyama sasa hivi ili iweze kuchukua zile flavor za spices na tomato na kila kitu ambacho tumeweka. Kwa hivyo tutakoroga yote vizuri. Kwa hivyo mnavyoona nyama yetu iko tayari. Kwa hivyo tutaongeza maziwa ya mtindi ama yogurt depending na umetumia nini. Kwa maziwa ya mtindi natumia nusu lita, na maziwa ya mtindi mara nyingi huwa ndo inaleta ile ladha ya biriani. Kwa hivyo ni muhimu sana katika mapishi ya rojo la biriani. Kwa hivyo tutaikoroga vizuri, kisha tuipatie muda iweze kuiva, na katika ile hali ya kuiva, huu uweupe wa maziwa ya mtindi ama yogurt hii utaweza kuisha na itakuwa na rangi ya stew ambayo ni brown ya kawaida. Kwa hivyo tutaifunika na tuipatie muda iweze kuchemka. Kwa hivyo mnavyoona mchuzi wetu huo, kinachofuatia hapa ni kuweka viazi, na kitu kimoja muhimu sana pale ambapo unaweka viazi ni upunguze moto kabisa kabisa, uwe mdogo kabisa kabisa, ili iweze kuiva kwa polepole. Hivyo cha kwanza, cha pili, etc.
Mnavyoona rojo letu lipo tayari, na huu ndo wakati mahususi wa kuweka vile vitunguu ambavyo tulivichoma hapo awali, na vile vitunguu huwa vinaleta ladha fulani hivi amazing katika rojo lako la biriani na katika biriani kwa ujumla. Kwa hivyo tajaribu nilifanya hilo sasa hivi. Tutavichanganya vizuri na rojo letu. Kwa hivyo tutaipatia muda kidogo kama dakika 5 ama hata chache zaidi, ili iweze kuchemka kwa moto wa chini kabisa kabisa, kisha itakuwa tayari. Mnavyoona rojo letu liko tayari, limeweza kuiva na mambo fresh hapa. Kinachobakia kusafisha. Ikiwa unapika biriani, ukishatengeza rojo lako, unajua umemaliza karibu asilimia 75 au 80 ya safari yako ya upishi wa biriani. Kwa hivyo tutasafiisha rojo letu. Nadhani umefaidika kwa kutazama video hii, na ikiwa ni vile, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukiweka video itakayofuata unajulishwa. Na ikiwa pia ungependa kusuggest ama kutoa maoni kuhusu video fulani ambayo tungependa tuitengeze sisi, ama maono, maswali yako, ni vizuri yaache kwenye comment section. Video hii pia iko kwenye Instagram account yetu Saddam's Kitchen, na pia iko kwenye account yetu ya YouTube na Facebook Saddam's Kitchen.